Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Bila shaka unajua hii ni sauti ya mtumishi wako, ndugu yako, mtumwa wa Bwana Yesu Kristo. Niko kwa ajili ya kukutumikia tena leo, na ninaitamani kabisa tushirikiane na kutafakari pamoja ujumbe wa neno la Mungu la leo asubuhi. Leo ni siku ya tarehe 21 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Mungu anapokuacha ana makusudi. Hebu hakikisha unatafuta kila siku makusudi ya siku hiyo, na jina la Bwana litakuinua sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wa neno la Mungu leo unapatikana katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, ile sura ya 8 mstari ule wa 6. Na mimi kabla ya kuleta huo ujumbe, tafadhali naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu umenipa neema na nguvu ya kuleta ujumbe huu. Nisaidie midomo yangu iseme yale ambayo Mungu ni mapenzi yako, na Mungu wa mbinguni ukuu wako ukathibitike. Unapoachilia neema hii kwa mtumishi wako anapoelewa, mpe Bwana nguvu ya kutendea kazi na kutoa majibu ya shida aliyo nayo katika jina la Yesu, amen. Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6 imeandikwa, nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, na kama upendo, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni kama mwako wa moto, na miale yake ni kama miale ya Yehu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora anasema atiwe kama muhuri moyoni na muhuri katika mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kuliko mauti. Unajua, katika dunia tulio nayo watu wengi wanasema wanapenda, lakini kimsingi watu wengi huwa wanatamani. Wapendao ni wachache sana, lakini wanaotamani ni wengi. Wapo watu leo wanaishi pamoja kama mke na mume, lakini chanzo cha kuishi kwao ni wametamaniana tu. Yaani kutamani kunatokana na akili, kutamani kunatokana na akili, lakini kupenda kunatokana na hisia za ndani ambazo zinakaa katika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, unasema kwa nini watu wanatamani? Unakuta mtu anasema anataka amue mwanamke atakayekuwa na kazi, atakayekuwa labda na gari, atakayekuwa labda mweupe, atakayekuwa mweusi. Ni sawa kabisa, lakini hayo ni matunda ya akili. Hayo ni matunda ya akili. Haleluya. Ni muhimu sana kujua ya kwamba upendo wa kweli unakaa moyoni, ni hisia, ni chemistry ambayo inaumuka yenyewe, ambayo inapokaa ndani ya huyu mtu siku zote hawezi kuona tatizo au shida juu ya mtu huyo kwa sababu anampenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka nikwambie, tunapotaka kuchunguza kwamba upendo wa kweli una misingi yake thabiti. Upendo wa kweli kwanza kabisa umejengwa na kujitoa. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Kwa hiyo ukiona upendo hauna kujitoa, ujue huko ni kutamaniana tu. Mtu anayempenda mwingine yuko tayari kufa kwa ajili yake. Yesu anasema katika kitabu cha Yohana sura ile ya 15 sura 13, ni upendo wa jinsi gani wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Haleluya. Mtu ambaye ndani yake uko upendo wa kweli, huyu mtu ndani yake, huyu mtu anakuwa ni mwandani, ni msiri, yuko tayari kufa pamoja na mpenzi wake, yuko tayari kutaabika. Ukiona mtu anasema anakupenda, lakini ukipita kwenye shida kidogo anakuwa na taswisi, anakuwa na wasiwasi, ujue huyu hakupendi, amekutamani. Tamaa leo zinasababisha watu wengi waingie kwenye matatizo, kwa sababu misingi ya mahusiano aliyokuwa nayo, misingi ya kazi aliyoifuata ilitokana na kutamani. Mtu anayekupenda huyo ni lahazizi, ni lahazizi. Huyo ndio muhibu wako, yule yani yule mbembelezi wako. Yani hata kama unaumwa, wengine wanaweza kukuambia kula kitu fulani ukashindwa kula, lakini akija lahazizi, akija muhibu wako, akija mwandani, yule ambaye moyo wako unampenda, zile hisia, ile chemistry kwa kumuona kwake inapeleka dawa kwenye shida. Haleluya. Kwa hiyo anasema Nitie kama muhuri. Muhuri kazi yake ni nini? Muhuri kazi yake ni kuthibitisha hii document ni halali. Kwa hiyo anasema upendo wa kweli unamfanya mtu ndani ya moyo wa mwingine anakuwa halali, anakuwa sahihi, anakuwa ni hakika, anakuwa ni thabiti. Chochote kile. Na hata leo wokovu umekuwa ni kama fashion. Wapo watu wanasema wanampenda Mungu lakini hawataki kuteseka naye. Upendo wa Yesu uliteseka, uliteseka, aliteseka, alitembea kwa miguu, alihangaika kwa sababu alitupenda. Hebu tujiulize, sisi tunaosema ni Wakristo, je, Yesu amegonga muhuri kwenye mioyo yetu kwamba tuko tayari kufanya chochote kwa ajili yake? Upendo wa kweli hauhesabu mambo yake, haukosi kuwa na adabu, hauhitaji faida. Leo watu wanasema wameokoka lakini wanataka faida. Upendo wa leo umejaa unafiki. Tunapompenda Yesu Kristo, Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu na wala sheria zake sio ngumu. Sikiliza, upendo wa kweli. Sikiliza, watu katika dhambi, anapokuwa na upendo wa kweli juu ya binti, kule vijijini mtu anaweza akatembea kilomita 5, anapita pori kwa pori, anafuata binti. Kwa nini? Ndani yake haoni kama maisha ni faida bila yule. Kwa hiyo anasema mtie muhuri moyoni mwako. Kama umekusudia kuwa Mkristo sahihi, Yesu awe na muhuri ndani yako. Kama umekusudia wewe uwe mtu wa Mungu, hebu achana na mambo mengine. Anasema upendo huo unasababisha kama moto, yaani usipofanya moto unawaka. Ni wakati wetu wa kuchunguza maisha yetu. Je, kweli tunampenda Yesu tunaokiri na kutamka mbele za watu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, au ni watu tunaopiga brabra? Je, tuko tayari kuteseka na Yesu? Tuko tayari kusumbuka na Yesu? Yule mwanamume aliyepigwa mijeredi, aliyechubuliwa, Biblia inasema hivi, alichubuliwa kwa ajili yetu, hana uzuri hata umtamani. Alikuwa mchemorole mbele ya kiti cha baba yake, lakini amepigwa kwa makosa yetu, ameaibishwa kwa makosa yetu. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tunapona. Yale yote aliyoyafanya, aliyafanya kwa sababu alitupenda. Alifanya kulipa gharama yale ambayo tulipaswa tuyapokee sisi, Yesu Kristo akayachukua kwake ili sisi tuwe huru. Mtu unapompenda uko tayari kufa kwa ajili yake. Nakupa shauri leo, chunguza uhusiano wako na Mungu kama uko sawa sawa. Je, Yesu ana muhuri kwenye moyo wako ama unatembea kwa tamaa? Mungu wa mbinguni alisaidie kanisa la leo. Mungu wa mbinguni atupe kuanza mwanzo mpya. Yesu Kristo anapotazama watu wanaojiita wameokoka, anapotazama watu wanaojiita watu wa kweli, tumejaa matukano, tumejaa unafiki, tumejaa wivu. Ukifuatilia watu Kristo ndio wanaotukanana sana kwenye mitandao kuliko ni watu wa dini nyingine. Watu wa dini nyingine wanapokosana wanaitana wanamaliza, lakini fuatilia wa Kristo, nabii huyu kamsema nabii huyu. Watu wanatafuta kiki kwa kuwasema wengine. Biblia inasema ukinipenda utazishika sheria zangu, wala sheria zangu sio ngumu. Sikiliza, kwa sababu ya mwenye dhambi ndio maana Yesu kama nabii huyu amekosea, sababu unampenda asiende jehanamu, jambo la kwanza kumwombea. Jambo la pili, mwambie Mungu akupe njia sahihi ya kumsaidia. Unapotukana, sikiliza, ukimkuta mtu anaoga chooni, ama ukiwa wewe unaoga chooni, alafu umevua nguo zako kwenye mabafu umeweka pale kwenye ukuta, alafu kichaa akija akachukua zile nguo, alafu wewe ukatoka uchi na sabuni zako ukaanza kumkimbiza. Sikiliza, yule kichaa ataonekana mzima, wewe ndio utakayeonekana kichaa. Kwa hiyo sikiliza, watu ambao tunajifanya kazi yetu ni kutukana wengine, sikiliza, sisi ndio tunakuwa vichaa. Yeye kama nabii huyu ama mtu huyu anafanya kazi mbaya, wewe unatakiwa ufanye kazi nzuri. Biblia inasema tulipe ubaya kwa wema. Tukitoa ubaya kwa ubaya, hujasaidia, umetukana, umedhalilisha. Na sikiliza, kwa sababu unaweza kukuta huyo unayemsema hivyo, watu wengi wamempenda kiasi cha kwamba utakuwa unapiga mbuzi, unampigia mbuzi kelele, na kama unapiga gita kwa mbuzi ambao mbuzi hawezi kucheza chochote, ni sawa sawa. Lakini unapokwenda kwa Hekima ya Mungu ukamsaidia wewe na yeye. Kama basi ni kwenye mitandao, mtafute inbox, mwambie Mungu ameniambia 1 2 3, kwa sababu utakuwa ni kweli Mungu amekuambia. Basi utajikuta unamsaidia ndugu yako. Akipona, akikaa kwenye laini, utawaokoa na wengi waliopo nyumbani mwake. Tunavyofikiri tunatukana na kuaibishana, ndivyo tunavyotengeneza mlolongo wa waasi wengi, kwa kuwa sisi na sisi tunaungana na waasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Ni vizuri tuwe na upendo wa kweli. Yesu alikufa kwa wenye dhambi, hakuja kwa wenye haki. Wewe ni nabii wa Mungu wa kweli, mtafute huyu, mwambie Mungu huyu. Kwa hivi Mungu anaweza akashindwa na shetani? Kama huyo ni nabii wa uongo, mwambie Mungu akupe nguvu. Sikiliza, huwezi ukamshinda mwenye nguvu kama wewe hujamtaka mwenye nguvu kuliko yeye akushinde. Biblia inasema katika kitabu cha Luka 11:21-22 kwamba mtu mwenye nguvu alindapo vitu vyake viko salama, lakini akija mwenye nguvu kuliko yeye atamkamata na kumfunga, haleluya, na kuchukua mateka. Kwa hiyo kama huyu amekosea, hebu wewe mtafute mwenye nguvu, mwambie Mungu, huwe umeniambia habari za huyu ni hizi na hizi na hizi. Kwa sababu hiyo sasa naomba unipe nguvu, nguvu kamili, kwa sababu Mungu utakubali kanisa lako litukanwe mpaka lini? Yesu alimshinda shetani miaka 2000 iliyopita. Kwa sababu na wewe ni wahovyo, ndio maana na wewe unafanya mambo ya hovyo. Kwa sababu wewe ni muovu, na ndio maana unafanya mambo ya hovu. Na kwa sababu hiyo unakuta watu wengi wanaosema ni wakanyaji leo sio wakanyaji, bali ni kwa sababu ya wivu. Anatafuta daraja la kupata kiki. Hebu toka kwenye huo ujinga, anza kuomba. Mungu alitaka tuwaombee mpaka wafalme wabaya. Wakati Paulo anasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala. Kiongozi wa utawala wa Kirumi wakati alikuwa ni Mfalme Nero. Mfalme Nero alikuwa ni mfalme katili aliyekuwa anaua watu wa Mungu. Lakini Paulo anasema tuwaombee. Wewe kwa nini hutaki kuwaombea? Umebakia kupiga piga kelele za unafiki. Na bahati mbaya sasa, kwa sababu hiyo unaweza ukawa unashindana na chanda cha Mungu, matokeo yake ukaanza kushangaa unapigwa wewe, alafu bila sababu yoyote. Badilisha mtazamo wako, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Haleluya. Basi nakushukuru sana. Mungu anasema mtie kama muhuri mikononi, moyoni mwako na kwenye mkono wako. Kwenye kazi zako Mungu awe mbele. Kwenye mawazo yako, fikra zako Mungu awe mbele. Na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Haleluya. Nataka niombe na wewe ambaye unataka kumpa Yesu Kristo maisha. Nimetumwa kuitangaza Injili. Ndio kazi yangu hiyo. Nifuatishe maneno. Sema, Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe maovu. Na mimi Mungu nimenyoosha vidole vyangu kwa watu wabaya, kwa wasema wengine watumishi wako vibaya. Na imeandikwa ya kwamba mimi ni nani hata nimkemee mtumishi wa mwingine. Naomba unisamehe, nipe ufahamu wa kujua namna ya kushughulikia mambo. Na kuanzia leo, e Bwana, ondoa jina langu katika kitabu cha wenye kuhukumiwa, andika jina langu katika kitabu cha uzima, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mimi leo ninachotaka kuomba ni kukuombea tu Mungu afungue macho yako na akili yako, uone, je, unapenda ama unatamani? Na je, umeshika sheria ya upendo au vipi? Na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Weka mkono wako juu, nataka kuomba. Baba, kwa jina la Yesu, jina lako libarikiwe. Ninaachilia mafuta ya ushindi na nguvu ya mamlaka katika jina la Yesu. Wewe ugeuzaye historia, hebu geuza historia ya huyo. Fungua macho yake ndani ili aone uhusiano wako na yeye na uhusiano wako na sheria zake, na sheria zako katika jina la Yesu. Ninatangaza, e Bwana, aina yoyote ya depression, aina yoyote ya uyogovu, aina yoyote ya mfadhaiko, aina yoyote ya bipolar, aina yoyote ambayo Mungu ya mihemko inayoleta vita na vurugu katika maisha ya mtu huyo, na ikemea na kuiapisha itoweke, na mfungua vifungo vya roho mbaya na vifungo vya wivu na kiburi katika jina la Yesu. Achilia baraka na neema katika kazi yake na mpe kusimama sawasawa na wewe katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ni siku nzuri, tembea ukiwa mshindi huku ukijua, je, Mungu amegonga muhuri kwenye moyo wako na kwenye mikono yako. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Mpaka kesho. Ni wakati wako wa kudumu katika kutafakari na kulifanyia kazi neno hilo. Basi ukitaka kuwasiliana na sisi, tutawasiliana na sisi katika namba zifuatazo, na alama ya kujumlisha 255 629 920 640, 255 629 920 640, au 255 718.
600 557, 255 718 600 557. Mungu akubariki sana. Lakini usisahau kuwashirikisha wengine uzuri huu, waambie wa subscribe, waambie wa share, wa comment, kwa sababu tunahitaji channel yetu isambae dunia nzima, watu wasikilize neno la Mungu. Na tutaanza, Mungu akitupa neema hapo kidogo, tutakuwa pia tunahubiri kwa njia ya Kiingereza, yani tunahubiri kwa Kiswahili na kutafsiri kwa Kiingereza, ili watu hata wasiojua Kiswahili, kwa sababu tumeona kuna watu wana comment wanataka pia tupeleke vipindi vya Kiingereza. Wanasikia maneno ya Kiswahili lakini hawayaelewi. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atusaidie. Hebu tuombe ili tupate hiyo neema na nguvu ya kufanya hilo pia, kwa sababu siku zote sisi kazi yetu ni kutendea kazi mawazo sahihi yanayotoka kwa watu wa Mungu, kwa maana unaweza kuwa malaika wa kutupelekea kusudi tunalotaka. Tumesema tunataka kutengeneza group la WhatsApp kwa ajili ya kipindi cha Bado Kuna Ushindi pamoja na la kikundi cha Telegram. Kwa hiyo tutatuma linki wale ambao watakuwa watajisikia wanatamani kuwa hapo ili kuwa mwanafamilia wa hichi kipindi cha Bado Kuna Ushindi. Basi Mungu akubariki sana. Pata darasa la moja kwa moja linaloletwa na Yesu kwenye maisha yako. Amen.